Kwa kutake risk, kustruggle, kufeli, kuinuka tena ni vitu ambavyo vitakusaidia sana ufike mbali.
Yeah, I get it.
Yeah.
Get it. Hiyo point.
Yes.
Asante. Na nimepata concept hapo.
Okay?
Ulivyokuwa unazungumza nimepata concept moja kwamba ya mafanikio yana depend kwenye hivyo vitu kwamba you must struggle.
Mm. Yes.
Kwenye kustruggle pale kuna kuchoka kidogo, tunamhitaji Mungu atupush.
Mm. Yes, good.
Ya, ndo maana nikajaribu kutafakari kitu kimoja kwamba kulikuwa na wakati Yesu ni mtu wa kuomba sana, mtu wa kuomba sana, lakini katika maisha ya kawaida bado alirudi kwa mzee wake anapiga kazi.
Mm. Ndio. Yes. Yes. Yes, yes.
Ya, kuna wakati akawa anaenda na anaomba sana mlimani, lakini shughuli za kawaida hizi hakuacha zilizokuwa zinamfanya afanye survive.
Mm. Mm.
Hata Paulo akawa anazungumzia sometime kwamba ili tusiwalemee watu, sawa, kwa tunafanya nini?
Mm. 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 Yes. Mm. Kazi.
Kazi. Kwa kustruggle ni kitu ambacho kimebeba mafanikio ya mtu, ambapo kwenye kustruggle ni kimquote rais wa USA, United States of America, Obama aliwahi kusema kwamba the most successful people in this world are the most who faced a lot of failures.
Mm. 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 Yes, yes, yes.
Kwamba ukimwona mtu amefanikiwa, yani amepatwa na kufeli kwingi sana huyo mtu.
Mm.
Ya hapo nikagundua hicho kitu wakati ulikuwa unazungumzia kwenye swala la kuhusu mafanikio.
Mm.
Lakini pia mimi naweza nikazungumzia vitu baadhi ambavyo hasa waga vinatuzuia sana tusiende kwenye mafanikio.
Ndio.
Waga ni obstacle kubwa sana yani.
Mm.
Kwamba kwa mfano mmoja nasema kwamba hasa watu ambao tumeamini katika Mungu, ni kwamba waga tunakuwa na theory moja, na hii waga tunaitoa kwenye Bible, kwamba when God want to make me rich, I will be rich.
Mm. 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 Okay.
Unaona? Kwa hiyo tunaacha responsible, ku be responsibility ya kwamba tuingie sisi kutekeleza jambo, tuplani sisi kutoka kwenye akili zetu ili Mungu aje athibitishe zile plan zetu.
Mm. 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 Mm.
Tunamwachia Mungu kwamba Mungu kama unataka kunifanya kuwa tajiri nitakuwa tajiri.
Mm. Tajiri.
Kwa hiyo ndio maana nashangaa sasa watu wengi sana tunaomwamini Mungu tunakuwa tunabaki kwenye umaskini, na sio kosa la Mungu.
Mm. Okay.
Ukiangalia pia kwenye kitabu cha Warumi, si ndivyo?
Mm.
Mungu anazungumzia kwa habari ya Warumi kwamba wamekataa, kwa kuwa wamekataa maarifa yangu na fahamu zangu, na mimi nitawaacha.
Mm. Mm. Ndio.
Amen.
Mm.
Waenende katika fahamu zao za kupotea. Kwa hiyo Mungu ashatupa maarifa na fahamu tunazo.
Okay. Mm. Mm.
Ndio maana hakuna Mkristo yoyote utamwambia hajui namna ya kuendea kwenye mafanikio.
Mm.
Wanajua, ila sasa kuna sio moja tunasema wameiamini kwamba Mungu kama atanifanya mimi niwe tajiri bwana, atanifanya tu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ameacha ile responsibility kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo unakuta Wakristo wengi sana, watu wengi tuliomwamini Mungu tunakuwa tunafeli kwenye kitu kama hicho.
Mm. Safi kabisa.
Kuacha wajibu kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu, kwamba Mungu ndo everything. Yaani mimi inabidi niwe labda naishi tu, ila Mungu akitaka kuniinua atafanyaje?
Kaniinua.
Ni kosa kubwa sana.
Okay. Yeah.
Ya, Mungu alikuwa na uwezo wa kumuinua Yesu asifanye zile kazi za useremala za babake, asiwa naomba.
Mm. Mm.
Mungu alikuwa navyo.
Mm. Mm.
Ndio maana ukiangalia mfano mwingine ni mtumishi wa Mungu Elia, si ndio?
Mm.
Inabidi ale apate nguvu tena ya kwenda kusema habari za nani?
Mm. Za Mungu.
Za Mungu. Kwa hiyo Mungu sasa waga sometime anatupushi tu sisi sasa. Oh, huyu bwana strategy zake ziko hivi na hivi na hivi, inabidi akipate kile kitu lakini hawezi.
Mm. Mm. Mm.
Inabidi nimpush.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo nguvu inahitajika ambayo itatufanya sisi cooperate beyond our capability.
Yes. Oh yes.
Yes, tufike pale mbali.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo tunagundua sasa kwamba okay, kwa nini wengi tunafeli?
Mm, yes.
Kwa nini watu wengi wanafeli? Wana struggle labda, lakini wanafeli. Aidha mtu amestruggle akafeli, lazima angalie, je, bado yuko sawa na Mungu?
Mm. Oh yes.
Unaona? Kwa sababu watu tunaanza na Mungu lakini hatumalizi na Mungu, ni tatizo.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Na Mungu kwa sababu umeanza naye, anaanza na wewe.
Mm.
Ukishamwacha na yeye anakuacha.
Okay.
Yeah, kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo unaangalia vijana, tunaanza na Mungu, Katika kutafuta.
Mm.
Tunaanza na Mungu, lakini baadaye sasa ile roho ambayo ilikuwa nyuma yetu tunaiacha.
Mm. Mm. Oh yes.
Obvious tumeacha mafanikio.
Okay.
Kwa naweza nikasema kwamba sababu mojawapo inayofanya vijana wengi tunafeli katika maisha, tunashindwa, ni kwamba tunamwamini Mungu.
Mm. Mm.
Yes, tumemwamini Mungu, lakini tumeacha wajibu wetu kwa nani?
Mm. Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Yes.
Ndio maana tumeingia sometime kwenye kufeli, tukaingia kulaumu.
Mm.
How kind of this God it is.
Mm.
Tukamlaumu sana Mungu, lakini tumeacha. Mungu anasema kwamba sisi anavyokuwa ameachilia fahamu kwetu, manake tutaingia kwenye plans, alafu zile plan atakuja kuzifanikisha yeye.
Yes.
Kwa hiyo tukiacha kwamba Mungu, mimi shamba lile pale, sasa Mungu atakuja alime, haiwezekani, si ndivyo?
Hapana. Yeah.
Mungu umenileta niwe mwanafunzi hapa, si ndivyo? Kwa hiyo unataka Mungu aje aingie asome darasani?
Mm. No.
Hapana, si ndivyo? You must struggle, uingie darasani usome.
Yes. Mm.
Kama ni pesa inabidi utafute namna ya kuinvest, ukainvest, challenges zitatokea.
Mm. Mm.
Ni maisha, sehemu ya maisha.
Oh yes. Mm.
Yesu kuna wakati naye alichoka, yani alichoka kabisa kufanya ile kazi.
Mm. Mm.
Alichoka, lakini ilibidi aende mbele za Mungu akamwambia Mungu, naomba unipush hapa.
Yes.
Tunaona kwamba anaenda naomba mlimani na kesha hadi asubuhi, lakini bado anarudi kuifanya ile ile kazi.
Mm. Oh yes.
Hakwenda mlimani akaomba afu akasema sasa hii injili itaanza kujitangaza yenyewe sasa.
Mm.
No, anatoka pale anaenda tena kufanya kazi ile ile.
Mm.
Wanaenda wanaomba, wanaenda kufanya kazi ile ile.
Yes.
Kwa hiyo tunasema kwamba kuacha wajibu kwa Mungu ni kosa kubwa sana, ya kwamba kazi inabidi tufanye.
Yes. Mm.
Ndo nakuja wakati tunazungumzia kwenye zile point kwamba ya kwanza tuwajibike, unaona, alafu ya pili huyu Mungu, kwa sababu sisi tumemwamini Mungu, Mungu ndo atatufanikisha pale.
Yes. Mm. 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 Yes.
Mungu ndo waga anafanya wepesi ya kwamba hichi kitu natakiwa nifike pale, na huyu naye mwenzangu anatakiwa afike pale, lakini mimi nina nani?
Oh yes. Mm.
Nina Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo ninapata advantage sasa ya kufika pale.
Yes.
Aisa inaweza ikawa in term of speed, mimi nitakuwa naenda speed, wakiniangalia wanasema kwa nini yule jamaa anafanikiwa?
Yes.
Mungu ameachilia speed fulani ya.
Mm. Yes.
Kwa hiyo ndio hicho naweza nikazungumzia kwamba ni sababu mojawapo ya kufanya vijana wengi sana kufeli, kushindwa na kubaki maskini ni kwamba wajibu tumekoti kwenye Bible kwamba kama Mungu atanifanya mimi kuwa tajiri, basi atanifanya kuwa tajiri, tuka relax.
Mm. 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 Okay. Okay.
Yeah.
Asante sana.